Court blow for Ruto Gachagua over tribalism. Yaani mahakama imetoa uamuzi hapo jana ambayo imebaini kwamba wale wafanyikazi wa KRA ambao waliteuliwa pale 1400, wanasema kwamba hiyo shughuli haikufuata katiba, yaani ilikuwa unconstitutional, wakisema kwamba ilipendelea makabila mawili, kabila la Kikuyu na kabila la Kalenjin. Na kulingana na gazeti hilo wanasema kwamba in fact yule ambaye alifaidika zaidi ni KRA chairman Bwana Anthony Mwaura, ambaye anasema kwamba home constituency zake walipata wafanyikazi wengi kutoka eneo hilo, na wanasema kwamba huyo Bwana Mwaura anatoka ni mzaliwa wa eneo la Kiharu, lakini pia anaishi maeneo ya Thika. Kwa hivyo ukipiga hesabu ya wale ambao waliandikwa kutoka sehemu hiyo, wanasema kwamba maeneo ya Kiharu.